There's no one above it. We all need some loving, some kissing and hugging. Like yeah, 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 yeah. You can't live without it. Yeah, I used to doubt it, but now that I found it, yeah, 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 yeah. You're so beautiful. Tonight anything is possible. No, I just can't get enough of your love. So give it up. I got my eyes on you. Bring that back to me. Got my eyes on you. You know where I'm gonna be. Got my eyes on you. And I see you checking me. Got my eyes on you. Oh, baby. And I like what I see. Blue eyes hypnotized steady. ਕਰਦੀ ਆ ਮੈਨੂੰ। I swear ਛੋਟੀ dress ਮੈਂ bomb ਲੱਗਦੀ ਮੈਨੂੰ। Blue eyes hypnotized steady. ਕਰਦੀ ਆ ਮੈਨੂੰ। I swear ਛੋਟੀ dress ਮੈਂ bomb ਲੱਗਦੀ ਮੈਨੂੰ। ਬੱਲੇ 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 ਬੱਲੇ। ਨੱਚਾਂਗੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੋਹਣਿਓ ਵੇ, ਸੋਹਣੇ। ਨੱਚਾਂਗੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੋਹਣਿਓ ਵੇ, ਰਾਤ ਸੋਹਣਿਓ ਵੇ, ਰਾਤ ਸੋਹਣਿਓ ਵੇ, ਕਰੋ ਥੋੜਾ ਸਾ ਪਿਆਰ।
Asante.
Asante sana. Kama nilivyokuwa nimekueleza mpenzi mtazamaji, ni kwamba tamaduni za Kihindi zinaendana sambamba na mitindo kama fashion ya, na mavazi yao pia vile vile kabisa huwa ni yenye kuwa na upekee wa aina fulani.
Na mavazi.
Ndiposa basi tutakuwa tunazungumzia mavazi haya ambayo tunaona hapa mbele yetu, na atakayetupeleka katika mavazi haya si mwingine bali ni Bumi.
But you can start labda pengine moja, one after the other.
Yes.
Okay.
So that we can.
So these are our traditional outfits. That is a gown. That's a more modern type of outfit.
She can come in front. She can come in
Just come.
Coming. That's a more modern type of outfit. This is what girls like to wear these days. What I'm wearing is called a dhoti. The bottom is called a dhoti. And
The next.
the next girl is Sapna. She's wearing something we call a lehenga. Yeah, the other girls, this is also a lehenga.
Worn in which, what occasions maybe?
Usually, when we have a festival or a wedding, obviously something more heavier would be on a wedding. This could go on any Indian festival or any celebration. Yeah. Rashida's outfit is also it's an Indo-Western, so it's a gown, and you can see it's so beautiful. Indians like wearing a lot of diamonds and jewelry. That's just how it's been throughout the years.
And Bhumi here is wearing something very beautiful. It's a dhoti salwar with a kameez. Basically, this could be worn. It's more of a Punjabi culture outfit. And as you can see, all of their outfits are very grand and extravagant. And Muhindis, we're known for being very, whenever we dance, it just makes it look good, and we enjoy ourselves while we do it.
Yeah. And our beautiful outfits were courtesy of Lavis International Kenya.
Yep.
So thank you.
So if one is interested in one of the dress, tell us where can she come, where can she get one?
Yes. Our outfits have come from Lavis International Kenya. They're located at Sarit Center on the first floor.
Yep.
Yeah, Sarit Center. And also Westgate, by the way. Yeah.
So the material, everything from India. Everything is from India, or nowadays you can mix some material from different places, or everything that we see is from,
I mean, there are some shops. There are some shops in Kenya that have started selling like Indian material, but I'm sure like most of the outfits are made in India and then they're brought here.
yeah.
Yeah.
There's also a few outfits that are made in Pakistan, very rare fabrics you can only find in those sides of the world. And the colors as well. Colors is something that we incorporate into our outfits all the time. And we bring together the outfits in such a beautiful way that you'll just be left looking, you know.
The way Hassan is doing.
Asante.
Mine is from mtazamaji, sasa umewadia ule wakati ambapo tutakuwa tunazungumza tu na usimamizi wa shule yenyewe ambao wameweza kuandaa tamasha la tamaduni. Kila mwaka inafanyika mara moja na jamii mbalimbali zinaweza kuwa zinajitokeza kuonyesha tu tamaduni zao, ili nao wanafunzi wanaotoka katika mataifa mbalimbali, ikizingatiwa kwamba chuo cha USIU Africa kina wanafunzi kutoka mataifa takriban 20 hivi, Rashid. Kwa hiyo ni watu ambao wako kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu huu, sio taifa peke yake bali ulimwengu. Kwa hiyo swala zima lao la swala la kitamaduni basi huwa ni la kuangazia watu kutoka maeneo mbalimbali na watu kutoka mataifa mbalimbali. Na sasa nawakaribisha wasimamizi tu ambao la kwanza kabisa huyo Hakim ni mmoja wa wale wanafunzi, labda njoo tu hapa katikati kwanza, baadhi ya wanafunzi ambao wako katika kamati ya kupanga wiki ya kitamaduni. Ilikuwaje mpangilio wenu kwa mwegemeo wa upande wa wanafunzi?
Naam, bila shaka wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Mtumwa,
Naam.
kamera yako ile pale.
Oh, sawa sawa. The process was not, it wasn't that long, but it was very, very entertaining and also interactive with over 70 cultures represented in USIU Africa. Yeah. So it was really slow at first. Then we started to picking up the pace as the concert night came. Yeah.
Labda Rashid utaangalia kwamba baadhi wengi wa wanafunzi ambao tumeweza kusema nao hapa hii leo wanazungumza, ukiwasikia wakizungumza Kiswahili kidogo kinawapiga chenga.
Changanya, lakini nafurahi kwamba tulionaye anateremka na tiririka bila wasiwasi wote. Kwa hiyo ataweza kutueleza mengi kuhusiana na labda
Labda katika kwanza kabisa Profesa, utaanza na majina yako alafu tueleze ilikuwaje mpaka mkaandaa tamasha la kitamaduni na huwa inafanyika mara ngapi kwa mwaka, washindi wanapewa nini, mambo kama haya.
Shukran sana. Tunafurahia kuwa katika kituo hichi. Tamasha hizi ni za kila mwaka. Tunashirikiana kama wanafunzi, hasa walimu na wafanyikazi hawahusiki vile, ila tu waitishwe kitu ambacho kitafanya tamasha zikawa nzuri. Kwa hivyo kila mwaka tunaendelea kuleta tamasha hizi. Tamasha hizi kama vile jina letu linavyosema, tunaitwa United. Zinatuleta pamoja, zinatuunganisha pamoja mataifa, hasa mataifa yaliyopo USIU ni 75 hivi, kutoka Afrika na kutoka nchi za mbali. Kama kungekuja kwenye hizo tamasha, kulikuwa na Wakorea, kulikuwa na Wajapani wakitoa tamasha za utamaduni wao. Na katika tamaduni hizi tunapoigiza, zinatufundisha vile wale wengine walivyo, na tunaona mwishowe kwamba kumbe hatuna tofauti. Kama ni harusi, kama mwaka jana tulikuwa na theme ya harusi. Wanafunzi wanapatiwa vipawa vya kufanya utafiti nyumbani. Kwa hivyo tunajenga hasa uwezaji wao wa kufanya utafiti, yani research. Huwezi kuamka tu ukacheza, lazima ukafanya utafiti, ukaongea na nyanya zile, na nyanya wako na bibi wako wale waliopo nyumbani, na wanakupatia maarifa. Babu yule mdoe anawapatia maarifa.
Naam.
Na tumeona kwamba kweli tunapowaunganisha watu wakaleta tamaduni zao, hata uhusiano unajengeka, umoja unajengeka. Kwa hivyo hata kama watu wanafikiria kwamba hichi chuo ni cha Uamerikani, hasa chuo hiki ni cha kimataifa.
Na nakuona pia wewe umevalia usoni asili ya Kimasai.
Kiasili.
Sijui kama una mwelekeo katika mila za Kimasai ama namna gani, Profesa Wangari?
Mimi ni Mkenya haswa, na Mkenya lazima akajua. Uliona vile Wakenya walivyofanya, ndipo uliona Wakenya ndio walipata hata zawadi ya kwanza, kwa sababu waliambatanisha mambo tofauti ambayo yako Kenya. Diversity hiyo iliyoko Kenya ililetwa pamoja. Hao wengine si vile tuliwatoa maksi kidogo kwa sababu waliangalia utamaduni mmoja, lakini hiyo diversity ya Kenya tunataka kuileta sana. Wakajua kwamba ijapokuwa kuna tofauti, kumbe kuna umoja mnapoafikiana na kujuana zaidi na unachimbua mambo na unauliza maswali. Kama nilivyosema mwaka jana ilikuwa ni kuhusu doa. Wakaja Waarabu, wakaja na ngamia zao, wakabeba bibi nini nini, tukaona mwishowe kumbe tuko utamaduni ni kitu kimoja tukiujua, tukiuelewa zaidi. Mwaka huu kwa sababu leo tunasherehekea siku ya wanawake, mwaka huu hasa theme yetu ililenga wanawake. Zile skits walifanya, michezo ile walioigiza ilionyesha jinsi gender roles ama kazi za kijinsia zimebadilika. Tunasherehekea miaka 50 tangu USIU ianze. Katika miaka hiyo 50 ni mabadiliko yapi yamekuja katika tamaduni na hata kazi za kijinsia, na tuka conclude kwamba hata tukahitimisha kwamba kumbe kumebadilika mpaka sasa hakuna hata kazi za kijinsia. Tukaona kwamba Zimbabwe hata wanaume ndio wanapika zaidi, wanawake ndio wanatoka zaidi. Kwa hivyo kijumla tunaona kwamba mabadiliko yako na mabadiliko yanapokuja ni lazima tukayaangalia, tukayachunguza, tukafanya utafiti, tukaelewana zaidi. Tunaona kwamba kama sasa Kenya na India ndio wameshinda. Mwaka huu jana kulikuwa vikundi tofauti, labda hata Kenya ilikuwa namba 4. Kwa hivyo kila mwaka tunaonyesha tamaduni, na tunapoongeza wale wenye wameongezea maarifa zaidi ndio wanapata zawadi,
Naam, asante
Naam, shukran
wanatuzwa.
sana Profesa Wangari Mwai.
sana. Naam, asante sana kwa profesa, ni jambo la maana sana ameweza kutuelimisha katika siku hii ya leo. Tutafurahi na tutakuwa kila mara mnapokuwa mnaandaa ile tamasha na kuahidi kwamba itakuwa kishamaliza tu washindi tutakuwa tunakuja nao ili waweze kuweza kuendeleza mila na tamaduni. Nimeweza kujua kwamba pia Wahindi wanapenda sana dhahabu na ya madini ya kung'ang'aa. Maana kwa naangalia mkizungumza naona tu kwamba katika nguo, saa, nini wanapenda madini ya dhahabu. Lakini shukrani sana pia vile vile kwa kazi nzuri mmeweza kufanya kuweza kuandaa ili tamasha, na kwa sababu leo ni siku ya wanawake ulimwenguni, kwa wale mabinti walio hapa na wale wengine ambao walikuwa kule nje, sisi hapa Citizen tunafurahia mchango wao, tunafurahia juhudi zenu. Endeleeni kutia bidii na muwe mfano mwema kabisa kwa wale mabinti ambao wako nyumbani wanaangalia. Maanake wanasema kila ufanisi wa mwanamume nyuma yake yupo binti. Kwa hiyo all the best, sio? Yeah, we are so proud of you na kila la heri na asante sana tena kwa USIU. Tukirudi tutakuwa tunakupa taarifa. Nafikiri tukiweza kumaliza pia tukiweza kuona kama profesa pia akipigiwa nyimbo za Kihindi anaweza kuserebuka. Kama unanipata Ibra, simwachie profesa nyimbo moja ya Kihindi tuweze kuangalia kama na
Atupeleke katika mapumziko.
ili tuweze kuona na wanafunzi wawe judge na yeye sasa naye awe kama aliyeshindanishwa, tuweze kuangalia kama ataweza ama ataweza.
Labda Ibra
Naweza kufanya mambo na pia msimamizi, maanake sijui ndio mlikuwa
walikuwa katika kamati ya usimamizi wakiwaangalia wale ambao.
ili tuweze tuende kazi profesa.
Twende kazi.